Serikali ilizindua hazina maalum ya kufadhili miradi ya kina mama, walemavu na vijana ambayo inaendelea kufurahiwa kote nchini. Katika kaunti ya Mombasa, vikundi tofauti vimechukua mikopo na kuanzisha miradi mbalimbali ambayo imebadilisha maisha ya wahusika pakubwa. Akielezea jinsi hazina hiyo imewafaidi, Ann Kahuya kutoka kwa kikundi cha walemavu cha Tunaweza alisema kupitia pesa walizokopeshwa wameweza kujitengenezea ajira na kuzindua miradi ya kujitegemea.
Lipa duka na tukanunua mashine kwa sababu sisi ni watu wenye tunashona vikapu, tunashona vitu vingi, ambapo tuliponunua tukajiendeleza na imetufikisha hapa tulipo leo hii, na imeweza kutusaidia sasa. Hata huwezi pata wamama wengi wakienda kuomba barabarani kwa sababu kulingana na uwezo vile walitupa hiyo loan, wengine pia walienda wanashona vitu zao wanaleta na tunajiendeleza zaidi na zaidi.
Dhima Mwinyi kutoka kwa kikundi cha Golden Mothers alisema hazina hiyo imewasaidia sana, huku akiwahimiza walionufaika kuharakisha kulipa ili na wengine wafaidike.
Tukanunua masufuria, tukanunua masinia, tukakaa tukapata faida, tukachukua tena Uwezo ya pili ambayo tulipata 200,000 2019. Tukaongeza biashara nyingine ya grupu, tukachukua mikeka hii ya kukodisha kwa mashuhuri, tukachukua maviti, tukaendelea na nyingine pesa tukaanza kukopeshana kama wamama, tukaendelea na grupu yetu, tukachukua loni nyingine 2022 tukapata 300,000. Tukaongea kama kina mama, kwa sababu mimi ni mkazi wa Jomvu Kuu, tunatengeza hizi nyungu unazoziona hapo mbele.
Richard Ruoti ambaye ni afisa wa vijana katika eneo hilo alisema mradi huo umekuwepo kwa takriban miaka 8 sasa, akiongeza kuwa maafisa wa hazina hiyo hutembelea maeneo bunge yote sita ya kaunti ya Mombasa kuhamasisha vijana jinsi ya kuchukua na kutumia mikopo kutoka kwa hazina hiyo.
Sehemu hii ya Mombasa ni pana kidogo na pengine maafisa wafiki kule mashinani, lakini kupitia kwa wale kuwa na kamati wanatoka kila ward, kila ward ina mwakilishi. Sasa hao wawakilishi ndio wanatusaidia kuenda kule mashinani kuelimisha watu na pia kuwafahamisha ili kila mwananchi ajue kwamba Uwezo Fund iko na yeye ni hatua gani anaweza chukua ili waweze kufadhiliwa kama kikundi.
Florence Chalo, Undugu TV.